Ndugu, habari ya masiku.
Mtumishi, umekuwaje? Salama salama.
Uko salama kabisa.
Niko salama mchungaji.
Acha tuweke biashara kwa maombi. Mungu Baba tunasema ni asante sana kunturu kunturu ya samba ya rude. Ya ya. Oh yes. Mungu zidi kumtumikia, zidi kumvalishia, zidi kumweka kuwe salama kabisa. Amina, amina na amina. Miguu yangu yakuwe ya mibaraka huku, si ndio ndugu?
Amen mchungaji.
Shukrani sana. Kuna viti huko unaweza tulia.
Unaweza keti ama? Yeah.
Mungu, vitu zimekuwa salama, yani biashara iko salama.
Tunapambana, tunapambana.
Mambo yako salama kabisa.
Tunapambana.
Ni aje ni aje?
Atashughulikia customer.
Fiti fiti baba.
Mambo?
Niko poa, niko poa.
Uko salama?
Kabisa niko salama.
Ni aje?
Umekujia zile bidhaa?
Nimekuja ile mali ndio unifungie teketeke.
Oh, alikuwa amesema ni zilikuwa tatu, si ndio?
Eh.
Ehe, acha.
Niko nataka unijenge ndio niende nione ni aje.
Ehe. Ah, sawa sawa, haina noma.
Haya haya.
Acha niangalie venye nakuwekea kwa hii.
Na hii pia nilikuwa nimeicheki nikakwambia uniwekee.
Nikuongezee hiyo pia?
Ongeza hii pia.
Haina shida.
Wewe tutaongea.
Sasa. Haina noma.
Eh.
Oh, yeah.
Ngapi?
Tena katika nipatie so 6.
Hizo sita.
Eh.
Fanya hivi.
Aha.
Chukua tu hii.
Ehe.
Alafu ile yenye nilikuwa nimekuambia kwa
Oh, ile yenye ulikuwa uniwekee kwa simu.
wewe, hiyo ingine nitakuwekea kwa simu. Alafu utadeliver zote mahali pamoja.
Sawa sawa, haina noma. Ah, hiyo iko poa.
Haya fiti.
Shukran.
Haya haya.
Wewe mtumishi, uko salama?
Ndio mchungaji. Ehe. Mimi niko salama, Mungu amenilinda.
Naona kazi inaendelea na hata ni ukweli Mungu amekulinda, naona kazi inaendelea salama kabisa.
Nikujaribu tu. Ndio. Na huyu umenitembelea.
Nimekutembelea kwanza ndugu, si ulete soda bana. Mchungaji anaumia, si unaona? Mchungaji anaona pesa inaingia.
Soda vipi tena?
Nimekuja hapa siku hizi umeniweka tu na chai na nakuja na kuwekea maombi kwa biashara, biashara inaendelea, unaona?
Mchungaji.
Ndugu hata tukiongelea tu vizuri.
Si yako ni ile na kujanga nini natoa sadaka kila siku mchungaji.
Ndugu, hata fungu la 10 uliacha kutoa. Fungu la 10, angalia sasa nimeona umeingiza pesa mzuri karibu 1000.
Mchungaji sasa hatuoni tukielewana haki.
Fungu la kwa dakika mbili tu 1000 kwa siku, na fungu la 10 unaweka tu 100.
Hapana mchungaji, haikuangi hivyo. Haikuangi hivyo mchungaji.
Hapana.
Sasa unifurahishi mchungaji.
Ndugu, hapana. Hata kwani unaona saa shetani anaanza kukutumia.
Utafanya sasa tu nikukosee heshima. Si shetani.
Shetani anakutumia.
Si shetani, we labda ndo shetani sahi mchungaji bwana.
Waita mchungaji shetani.
Sina maneno lakini sasa mchungaji tu naona unanikosea. Naona tu tafadhali sasa.
Nakukosea nini ndugu? Ndugu, yani sala yangu nimeweka tu hapa sala sahihi, unasema mimi ni shetani?
Sala na huyo jamaa, wewe ukiingia huyo jamaa ndo alikuwa anaingia.
Si nimeingia tukaomba kwanza.
Mchungaji toka bwana. Mchungaji toka tu bwana.
Unafukuza mtumishi wa Mungu.
Siko ubani, sikukosea heshima.
Ni laana unataka?
Nikukosea heshima tu.
Ni laana unataka?
Kwa uzuri tu toka.
So hata kanisa umeamua.
Wacha wewe ndo uningoje kanisani.
Kanisa pia utakuja, sindakufukuza.
Wewe ndo uningoje kanisani.
Unanifukuza kwa duka lako, pia mimi nikufukuze kwa nyumba la baba. Oh, sorry, kwa kanisa langu.
Endo uningoje kanisani. Tupatane mbinguni mchungaji.
Hivyo tu ndo umeacha kazi.
Mchungaji toka tu bwana.
Yaani kwa sababu
Unanikoroga akili toka tu.
ya kuomba tu soda yani.
Unanikoroga akili hata chai upati sasa.
Nakwambia laana utapata. Biashara itaanguka. Chakara sintiri kunturu.
Wewe ndo utaanguka.
Sunturu kunturu yendere.
Wewe unajua kwanza watu wanasema unakula wanawake kwa hiyo kanisa vibaya sana.
Watu wanasema.